Usihukumu usije ukahukumiwa. Nimeona watu wengi wakihukumu huyu mwimbaji Martha Mwaipaja. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa unachokizungumza usikute uko sahihi kabisa, lakini haujapewa nafasi ya kuhukumu, hujapewa nafasi ya kuhukumu. Ni kweli kabisa Martha, usikute yote mnayozungumza ni kweli, lakini wewe hujapewa nafasi ya kuhukumu. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Maana yake unayehukumu utarajie kuhukumiwa tena zaidi ya kile ulichokihukumu. Sasa niwapongeze wale watumishi wa Mungu ambao wamepata neema ya kumshauri mtumishi Martha Mwaipaja kwa hekima, kwa upendo, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Martha yupo kwenye wakati mgumu sana. Mimi ni mchungaji, naitwa Pastor Nyundo. Mimi ni Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Manake katika mazingira haya yanahitaji hekima sana. Ni kweli Martha yupo kwenye wakati mgumu sana. Martha Mwaipaja yupo kwenye wakati mgumu sana, lakini anahitaji wewe unayemshauri, uliye kwenye mtandao, unayenisikiliza, umshauri katika upendo, umshauri katika agape. Biblia inasema upendo wa Mungu una nguvu zaidi ya mauti. Ni kweli kabisa. Martha Mwaipaja atakuwa anawezekana akawa amekosea kabisa, lakini wewe unamrejeshaje? Wewe unaongea naye vipi? Upendo ambao unamuonyesha katika kumshauri na kumrudisha ni upendo upi? Ni kweli kabisa Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili tupate miaka mingi na heri duniani. Lakini ni kweli tunamrudishaje Martha? Usikute kweli yule ni mama yake. Ni kweli kabisa. Tunamrejeshaje? Ukisema wewe umelaaniwa sijui nini na nini, hata unaimba nyimbo ni bure, si kweli. Nyimbo hizi mbona zimewaponya wengi? Nyimbo hizi mbona zimewasaidia wengi? Watu wengi wameokoka kupitia nyimbo za Martha Mwaipaja. Unaposema haya unakosea, wewe hujapewa nafasi ya kuhukumu. Aliyepewa nafasi ya kuhukumu ni Mungu tu peke yake. Wewe unatakiwa kumrudia Martha, anastahili kushauriwa kwa sababu Martha ni superstar kweli, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini unatakiwa ujue kwamba Martha Mwaipaja ni mwanadamu. Anayekosea ni mtu, anayekosea ni mwanadamu. Hata bustani ya Edeni, bustanini mwa Edeni, aliyekosea ni mtu. Aliyekosea ni mtu. Kama Lucifer alikuwa ni malaika alikosea, sembuse na wewe mwanadamu. Lucifer ambaye leo ni shetani alikuwa ni malaika lakini alikosea. Lakini tumrudie ushauri wangu, tumrudie Martha Mwaipaja kwa upendo, watumishi wa Mungu. Tumshauri kwa upendo. Tunahitaji tufanye mambo mawili makubwa. Biblia inasema muombeane ninyi kwa ninyi. Tumuombe Martha. Ameomba maombi. Mimi nimefuatilia clip yake moja. Amesema naomba maombi, nipo kwenye wakati mgumu sana. Tumuombe Martha. Tumbebe kwenye maombi. Ni kweli kabisa kwamba tunatakiwa tuwaheshimu wazazi. Haijalishi mama yako au baba yako ni mganga wa kienyeji au ni muuza pombe au ni kahaba au ni nani anafanya mambo ya ajabu au ni witch doctor au ni mtu mbaya. Ule ubaya wako wewe haukuhusu. Fanya kwa sehemu yako kama kwa mzazi, kwa sababu ule uchawi wako wewe haukuhusu. Tunamwona Ibrahimu anazaliwa kwa baba ambaye ni mchawi Tera. Lakini unatakiwa usione siwezi kufanya kwa sababu ya babangu ni mchawi. Hapana. Ni kweli mnachozungumza kwa Martha, lakini tujaribu kwamba tumrejeshe kwa upendo, tuzungumze naye kwa upendo. Ni yule ni mwanadamu pia, lakini anaumia na moyo kama wewe unavyoumia. Kuna wakati ukiumizwa. Lakini neno la kumalizia niseme, nawabariki na nawapongeza watu wote ambao mnamshauri Martha kwa hekima na busara, mnamshauri kwa upole na mnamshauri kwa hekima na maandiko ya kimungu. Lakini watu mnomkosoa kwa kumuumiza, sio kwa kushauri, kwa kumkosoa au kwa kumshauri, bali mna kama mmeshindikizwa nyuma yake kuna kitu, sio? Tumsaidie katika upendo na Mungu wa mbinguni atatuona tuko bora. Tusichafuane, tusaidiane. Ni kweli Martha, kama iko hivyo, nenda dada yangu katengeneze na mama, katengeneze na dada. Mnaweza mkaweka picha ya pamoja, mkaongea video ya pamoja. Waambieni sisi tushayamaliza.
Na ni mambo ambayo hata mwanadamu yote anaweza kupitia. Lakini jambo la ajabu, unaweza kuwa unamshtaki Martha, unamhukumu Martha, lakini wewe unayetazama una mambo mabaya hajawekwa hadharani au hajafichuka tu, lakini una mambo magumu wewe na wazazi wako hamuelewani. Usikute ushawahi kupiga hadi wazazi, ushawahi kumjeruhi mzazi. Mimi nimekutana na watu wanaojeruhi hadi wazazi, wanapiga hadi wazazi, wanaumiza hadi wazazi. Lakini usijidai wewe kwamba ni mtakatifu sana, sio kweli. Huruma ya Mungu ilikuhurumia, damu ya Yesu ilikuhurumia, ndio unakuta hata leo tunakuona uko hai. Lakini tukisema Martha ni mkosefu sana, sio kweli. Sio kweli kabisa. Mimi naitwa Pastor Nyundo, ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini hii nimesema hii clip imfikie hata Martha, iwafikie wa Tanzania, iwafikie mahali popote duniani. Tufanyike faraja kwa Martha na tumsaidie, tumshauri kwa hekima, aende kwa akatengeneze kwa wazazi, lakini kwa hekima, kwa busara. Lakini sisi ndio ambao tunaweza kumsaidia. Wakati ambao unapitia kwenye wakati mgumu, huwezi kuomba, huwezi kujiombea, ni wakati mgumu sana kwako. Martha ameomba maombi, tusiwe miba, tusiwe mishale, basi tumsaidie. Mimi naitwa Pastor Nyundo. God bless you.